Kama ilivyo ada, ukisikia tarumbeta ujue kimenuka. Mitamboni wako DJ Fach-Mog. Sina mapepe na kuletea kitu bomba kabisa. Ni episodi 10 za nguvu, kitu ya mapenzi. Wananiitaga mkali wa movie za action, movie za vita, movie za mapenzi, movie za adventure na kila udambwi udambwi katika dunia hii. Huduma zetu unaweza ukazipata ndani ya Kakonko na kwingine kote Tanzania. Basi jumuika nami ili upate vitu bomba. Leo naenda kukuletea movie ya mapenzi, movie inayoongelea maisha ya chuo, movie inayoongelea usaliti, movie inayoongelea utandawazi, movie inayoongelea kula bata mpaka kuku ajione hatia. Basi jumuika nami, kitu tamu sana, bonge ya picha. Ingekuwa msosi ungekula bila kunawa. Twende kazi sasa. Picha yetu inaanzia katika msito fulani hivi, na tunamwona mwanamke akiwa kwenye masikitiko.
There are moments in our lives,
Huyu anasema katika kipindi cha maisha yangu,
moments we keep going back to.
kipindi ambacho tulikuwa tunaendelea mimi na yeye,
My life before him, excited,
maisha yangu kabla yake yalikuwa mazuri sana,
and now after him,
lakini maisha yangu baada yake yamekuja kuwa ni ya ajabu sana.
just
After ndo kigongo, jina la movie linaenda kwa jina la After. Wao kamkao wa kula sasa. Basi nikupeleke katika nyumba moja, nyumba ambamo alikuwa anaishi binti Tasha Young pamoja na mama yake. Hii ni familia ya mama na mtoto wa kike. Hakuna baba kwenye familia hii. Na leo binti Tasha alikuwa amekwisha kupokea barua ya kujiunga na chuo kikuu, hivyo yupo kwenye maandalizi.
Okay. What are we forgetting?
Ehe, mwanangu, nini tunasahau?
Hair dryer.
Kuna chochote tunasahau? Hapana.
Flashlight.
Sasa unawaza nini?
Survive.
Nawaza tu hostel ni siku ya kwanza itakuwaje, sijawahi kuishi.
Balls. Back.
Kidogo anaingia jamaa anasema kila kitu kipo tayari, inabidi tuondoke.
Anything else?
Okay, we should get going. We have a long drive.
Okay, inabidi tuondoke sasa.
Do a last minute.
Sidhani kama kuna chochote tumesahau.
Wait. Ah, thank you.
Basi wanakuwa mchomoko na hivyo ndivyo wanavyotembea. Safari inaanza kumpeleka mtoto wa kike chuo kikuu, anaenda kuishi maisha mapya kabisa ya hostel, maisha ya kujitegemea peke yake.
Get me to the sunshine with my own eyes. You know what I
Wanakatisha katikati ya jiji la New York.
like that.
Tunaona jiji liko katika mpangilio mzuri kabisa, miti iko safi, mazingira safi, hakuna mti ulioota bahati mbaya, nyasi zote ziko level, hakuna wadudu wabaya wabaya, mende, cockroach, inzi, chura hakuna huko. Na hivi ndivyo wanavyofika chuo.
We're on the
Anasema nakumbuka kile chumba kilikuwa ni namba 22.
20.
Unasema chumba namba 22? Hiki hapa mimi nimekiona. Mama anakuwa kwanza kukiona na wanafungua, wanaingia ndani. Wanaingia kwa mbwembwe, lakini wanapoa baada ya kuwakuta watoto wa kike wawili wamechill.
Hey.
Hey, hey.
Hi. Steph.
Yeah.
In the flesh.
Karibu sana.
I'm Tessa.
Naitwa Tasha.
Hey, it's my new room.
Ni mwenzangu mpya wa chumbani.
Hi.
Huyu anayemwaga anaitwa Karen.
I'm not gonna bite. Oh, sorry. So.
Okay, pole. Yule ni mama yangu na yule pale ni Noah.
Hello.
Mtoto wa kike anakula fegi.
Full disclosure
Anasema kwamba mimi naitwa Steph, Steph Jonas.
with a freshman. Hello.
Basi jisikie uhuru sana, lakini inabidi ubadilike, usivae hivyo kiboyaboya.
I'm gonna be your spirit. Places even without
Lazima ule fegi, lazima uwe mtu wa club, lazima uwepo mtoto bora kabisa na kuona ni kisu. Maneno haya yanamsikitisha mama, yanamfanya atoke nje. Mchizi inabidi kuchukua siti basi, angalau akae pale kitandani, anashangaa shangaa, ni mshamba katoka bush.
I like your sweater.
Kaka, hutaki hata sigara? Ah, asante jamani, mimi naumwa kifua eti.
Wanamcheka pale, wanamwona mshamba kweli.
Guys, the house
Mwanangu, nimevunjwa moyo kabisa.
What are you talking about?
Unaongelea nini mama?
That room reeked of you.
Kile chumba ni cha kihuni kweli kweli. Lakini mama, I'm not.
I'm not. Work too hard
Mimi sio yule wa kuweza kuangalia mwanangu anapotea, anapotezwa na watu.
by anyone. This is me.
Mama, mimi ni mimi, najua nini kimenileta.
About. Please just.
Tafadhali naomba uniamini, nitakuwa makini, nitakuwepo sawa, na kuambia kweli kutoka moyoni.
It'll be fine. I promise.
Mama inabidi acheke tu kwa swaga zinazotolewa na mtoto wa kike.
So empty without.
Mwanangu, siwezi kuishi bila wewe, nakutegemea sana mama, nitakumisi pia.
I'll miss you.
Basi najivunia sana wewe mwanangu,
Okay, I love you.
nakupenda sana mwanangu. Mwa. Okay, kwa kuwa umeniaminisha, mi naondoka basi, kuwa salama.
Good.
Bye mama. Upande wa pili, Noah naye na vizawadi zawadi vyake. Huyu ni boyfriend wa Tasha,
This is the part of it.
anamwambia hii ni aina ya maisha ambayo hatujawahi kuyapitia, tunakuwa mbalimbali, nitakumisi sana, nami nitakumisi pia, lakini nikikumisi nitamwangalia mama yako.
I was actually talking about.
Basi wanacheka, inabidi kupeana hug pale.
Okay.
Okay, mwa. Bye bye. Mama Noah wamepanda mchomoko hao, wanapotea, wanarudi bushi. Mtoto wa kike anaenda kuanza maisha mapya, maisha ya hostel. Na hivi ndivyo anarudi ghetto, anamkuta Steph Young amelala, amelala na viatu, kinaonekana ni chumba cha. Wow, wow, wow. Basi nikukaribishe katika kipande kinachofuata. Usikose kujionea nini kinaendelea, itakuwa vipi maisha ya hosteli, mazingira haya ya bata yatakuwa vipi na mtoto Tasha Young. Wako mitamboni DJ Fach-Mog.